Alafu kwa kwao mzee sio mchezo mzee. Unawekwa pale yani. Unaulizwa hey, na kwa mbona tunakwambia uelewe. Mbona kwambia uelewe? Kwanza chamba kona kuchukua kisu chao kile chamba. Unajua kisu chao wakape vile. Unaanza kukata hapa uze ume mzee. Unakatwa ume hapa. Pap. Unakatwa wote ume huo. Ah. Yaani ukimaliza na hapo unakuja hapa kwenye kolomelo. Unakatwa hapa. Wana hajalizika, wanachukua kisu kile unakatwa sura. Yani unajua kuna picha moja ya nani yule sterling gani yule? Kuna sterling anakata na ndefu anashika hivi nini ile sura ya mtu ile.
Mwamba kipensi.
Ndio kama wale wajinga wanavuua. Wale bado wanashalizika na moyo wao. Umeona?
Ukafanyaje mzee?
Sasa mimi niko na maisha gani? Ikabidi mimi nibadilike ile game sasa. Niachane na ile game ambaye nilikuwa nakuuza dawa ni kwa sababu nishaona watu wanakufa na waona kabisa zarani, wewe utaendelea.
Ya kuuza dawa. Muda wote hapa naweza nikafa.
Kwa sababu na familia, akasema hata mimi ngoja nijaribu game lingine.
Ukajaribu game gani?
Nikajaribu game lingine ya matunda matunda nini, nikachukua ofisi, nikachukua sehemu moja nikatengeneza kama matunda matunda hivi, nauza matunda matunda, maepo, ni vitu kibao nilikuwa nauza. Nimeendaenda, wabongo wameja kuniita noma, wameja kuvunja ile sehemu.
No.
Wamevunja ile sehemu mzee, da nishapagawa, afu sina msingi, afu sina, yani wamechukua vitu vyote mle ndani, wale wajinga wamekuja na baki, wamebeba vitu vyote mzee. Mimi nikaonekana nimechoka mwanangu, sina na gari tu moja na kuna kadi yangu ya benki na kama 50,000 hivi. Sababu nilikuwa na kadi zangu ya benki nilikuwa nazo tatu, na kadi ya benki ya biashara, na kadi yangu benki ya familia yangu, na kadi yangu benki mimi ya matumizi yangu binafsi. Umeona, na hizo polisi hizo za benki huwezi kupata kwa na benki vivyo, lakini nilikuwa natumia mke wa demu wangu mimi yule Mariana, ndio kanafanya process za benki. Yaani zinatumia kama yeye ID yake nini nini na kila kitu, sababu sio Mtanzania bwana. Huwezi sio South Africa.
Wewe sio South Africa.
Okay. Sorry, mimi sio South Africa. Umeona, mimi ni Mtanzania. Na passport yangu isha expire. Kwa hiyo huwezi kwenda kufungua chochote, unaweza ukakamatwa. Yaani ukijikuta huna passport, unakamatwa kule jela,
Unarudishwa.
unapelekwa Lindela. Lindela unakaa miezi 7. Afu lile dege la umoja likijaa lile, sababu dege la umoja linachukua watu wengi, watu 3,000 na kitu huko. Kwa hiyo mpaka mujae mule si mchezo. Mkishajaa ndo mnarudishwa Bongo. Na kuna watu juzi kati wapo Bongo hapo ujue. Washatolewa sijui zamana si nini na kila kitu. Sasa dege la umoja linachukua watu kama hao. Na wengine kuja wewe bwana una kitambulisho chako hakipo sawa. Sasa mimi niko na madokumenti yale ya kuishi fresh. Nika changamoto kubwa sina. Nishakuwa kama mzawa yani. Nenda nao kama walivyo wale, ndio maana nilikuwa nakubalika.
Safari ya maisha ilikuwa ni hivyo. Nini kimekurudisha Tanzania?
Gabi. Unajua Tanzania ni na mambo mengi sana. Na kutokana na nilitoka miaka mingi sana nilikuwa kule. Sema sasa familia yangu niacha kitambo. Wazazi wangu wengi, wengine madada zangu walikufa sijarudi. Mabibi zangu, mababu zangu walikufa sijarudi. Sema niko na kuna bibi yangu mmoja amebaki. Bibi yangu ni mzaa baba, tuseme grandfather. Yaani ni mzaa baba amebaki peke yake. Nikasema huyu ngoja nimuwai. Lolote na liwe. Mzee, mwanangu wewe acha. Nimetoka zangu South Africa ndo nakuja Bongo. Nikasema lazima nikamwahi bibi na watu wengine na kila kitu. Lakini nimekuja mwanangu, nilikuwa na vitu vyangu ujue, nilikuwa na laptop, nilikuwa na laptop, nilikuwa na simu kama 12 hivi. Na cheni zangu kubwa zile za gramu 190. Niko na mapuli kibao, yani yote ya silver. Niko na cheni zangu za gold, niko na mapete yangu kama yote, niko na saa, kusanya saa kibao yani za bei, si unajua niko nanunua yani nazihifadhi. Najua hizi Bongo ile itanianzisha ni mpaka nitaporudi maisha yataenda. Kweli mzee, wakati ninaporudi nimerudi kweli, nikachukua basi la kwanza Pretoria hiyo. Na narudi Bongo hiyo. Nimechukua basi la kwanza kule kule naenda Pretoria, basi fresh tu. Nimefika Pretoria, nachukua basi la Pretoria kuja Harare Zimbabwe, ile basi likaharibika njiani. Wale watu wa basi na bwana, turudisheni hela. Watu wamesubiri mpaka saa 12. Hii saa 2 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni au usiku ya jioni inakuwaje? Mimi ikabidi nijiongeze na hela. Nachukua nikaboti na niyo gari taxi mpaka katikati tukapata usafiri mwingine. Usafiri mwingine tukaenda ukaribika tena njiani mzee.
Nikasema mikosi gani mwanangu, afu narudi nyumbani afu sielewi. Kweli tumekuja tukafika mpaka Zimbabwe. Kabla sijafika Zimbabwe, na karibia Zimbabwe. Nafika Zimbabwe kuna boda moja inaitwa Chirundu hiyo. Hiyo budwa, hiyo boda achana nao, ogopa. Katika maisha yako yote kama unasafiri, yani hapo ndo sehemu ambayo nusu. Yani nusu yani hapo. Yani ukipangua hapo tu. Kama unaingia South Africa, ukipangua hapo. Kama unaondoka Bongo, ukipangua hapo, mpango mzima. Naingia pale mzee na nakutana na polisi pale, kuna polisi mchanganyiko, kuna polisi wa nani Mzimbabwe, kuna polisi wa South Africa. Wananiuliza bwana vipi? Inakuwaje? Hapo. Where are you going now? No man, I'm from Tanzania. I'm going to Tanzania. So where's your passport? I don't have a passport. I have a permit. Where's your permit? Show me the permit. Mimi ikabidi nikatoa permit yangu, karatasi ambayo ya kusafiria. Ambayo karatasi mimi nilipata ubalozini. Ubalozini pa Tanzania, kwa sababu uko na shida kwenda nyumbani, ubalozi wa Tanzania wako very, very, very simple. Kwa hiyo unaelezea process zako, process bwana, mimi naenda nyumbani na matatizo hivi na hivi. Fast tu anakugea hapo nani document ambazo kurudi nyumbani. Sasa unarudi nyumbani kwako hujaua bwana mzee. Kwa hiyo mimi nikagawa karatasi la kusafiria traveler. Kwa sasa kwa nilifika pale Chirundu nataka ile karatasi. Alafu ile karatasi mzee alijagonga pale kwa upande wa kwanza. Hajagonga mihuri upande wa kwanza pale. Itakuwaje? Afu nikajua hii haijagongwa, itakuwaje hii? Where's your passport?
Kwa nini ukugonga?
Tuone. Wale watu nimewagea ile karatasi. Wameliangalia tu hajagonga, anambia nenda. Ingia kule. Sasa mimi niliingia kule, nikajua labda nikaliacha hapa, nikajua shagonga. Mimi nilivyotoka kule kuja kwenda kunipekua kule. Nilirudi kuja kulichukua lile. Kumbe hawajagonga, mimi nimejua limegongwa. Sasa nimeenda nimefika tena sio kati kati kuna kizuizi. Wao ndio wanajua maswali. I want to see your permit. Where is your paper? Ah, no man. Where's your passport? I don't have passport, my brother. Oh yeah, I have a permit for traveler. Where get a permit? I mean, no, this I get a embassy, man. So I want to go home. You know what I said? It's a long time I did go my country. So me, I don't have a place for sleep there, South Africa, from now. So I don't have a choice. So if you want to help me, it's fine. They don't want to go.
Akujaribu kukusaidia?
No. Wale watu wako na kipingamizi yani. Kwa sababu wameona ile pale haijagongwa ile. Haijagongwa mihuri ile. Pale ndio kwa changamoto ilikuwa kubwa kwangu mimi.
Kwa nini usirudi geti la nyuma?
Mzee, ukirudi nyuma tutarudi tena nyuma kabisa South Africa. Afu mimi nipo basi ndio lile pale natusubiria.
Nini kilitokea?
Mwisho wa picha pale nikamwambia jamaa, nikamwambia ibidi sasa niongee lugha, kwa sababu hamna Kiswahili, hawajui Kiswahili wala tu. Ibidi niongee lugha. Na ibidi niongee bwana, so what's your planning now? So make a plan, make gonna make a plan for you. So wale wanaambia, Tony, Samaya wena. Sasa mimi sinajua bwana, siwezi nikaondoka kutokana na karatasi na walo. Utavuka tena boda sehemu nyingine karatasi huna. Nikaona shakuwa mtihani. Kabidi huyu jamaa mimi nirudi tena huku upande niangalie na hela gani. Nikaangalia nikana randi 50. Nikachukua randi 50. Kuna polisi mmoja na kipenzi kama hivi. Ile polisi akaniona mimi mzee. Akaniona kuna vitu hela. Avinona akaniambia bibi yani, kanambia yani ndo kama kunisaidia mimi sikaona hela, wakaona hela na tamaa wale polisi. Kwa nikaja mbio mbio ile polisi Iza hapa wewe, na nikaenda, yani iza hapa kikosa njoo hapa. Iza hapa wewe na mimi nikaenda hapa ita. Unaona haki yako. Ufuna ndio unaona. Una fokoli hapa. Sasa mimi namwambia no, kona hapa zindo hapa kum. Zikona zindo. So utini wewe na fulani yako. Yeye anambia ai wena yageza mngundu wako. Beta unyo ngo kombe ai bomfetu. Ulibete mintoni. Anambia nitakupiga sasa hivi nikammewa. Sasa mtu atanipigia nini? Sina kosa lolote. Wewe yazi weze ndoni hapa. Ichonga ipepa yako ina fokoli hapa. Ipi signature mngundu wako. Wantukana ni. Matusi haya ndani. Ambia kolo mfetu man. Wanafuna mimi na unienze right man. Nafuna mimi nafuna niambe papa. Nafuna niambe ukaya man. Ana nix fokoli mna. Kwa hiyo naomba bwana sina chochote, mimi nataka niende nyumbani. Mnisaidie. Sina nataka kuondoka. Basi nasubiria mimi mzee nataka kuondoka. Dereva piga bebe, sasa yule dereva hawezi ona kuongea lolote, yani lazima basi liondoke. Oya mzee, basi lile linaondoka mshikaji wangu.
Mizigo yako ipo kwenye gari au uko nayo wewe?
Mzee, na begi langu moja hapa na lingine wale polisi wamelichukua kule. Ndio begi yangu kubwa, wale polisi wana research kule. Sasa wale polisi wamelikuta ile begi langu lina vitu. Mimi niko na kibegi changu kile pale kidogo dogo kina simu tatu hapa. Na simu yangu binafsi na simu kama mbili tatu hapa. Kwa sababu kuna simu nyingine nimeweka kwenye begi langu lingine, sababu niko na simu kama simu kibao na iPhone Pro, Pro Max, XR, iPhone 14, iPhone 13, iPhone 11, nilikuwa na simu Nova 11i, nilikuwa na Samsung J5, J7, nilikuwa na laptop HP, nilikuwa na laptop Nova, nilikuwa na Apple, nilikuwa na kamera kama hizi kamera fulani hivi. Yaani nikajua mzee ninapofika hapa nilizee zitanisaidia. Wale wajinga wamezuia ile begi hata kulitoa mzee. Afu vitu vangu vyote iko mule, kuna cheni zangu kubwa zile ziko mule zote, mapete nini zile. Unajua ile serikali yao ya kidwanzi. Yaani wana roho mbaya. Wakishakuona wewe unapasha pata matatizo, wanataka chance hapo. Kwa hiyo wazee leo mimi nikaomba bwana, nataka begi langu lile, nataka begi langu. Begi lako kuna nini? Nataka begi lako kuna nini kule? Wewe unataka begi lako kuna nini? Mimi kule kuna vitu vyangu. Sasa mule kuna simu ambazo ziko zina password mzee. Unaona? Wakachukua simu mbili ambaye, okay, take off your password. If you know your phone, take it. Make off your password. Make on your password. Kwa hiyo nimechukua. Sasa unajua password sijui. Simu sio zangu. Simu nikupa nanunua tu.
Kwa hiyo ulikuwa unanunua simu za wizi.
Kuna mtu mwingine anaweza ana kitu yani. Anauza simu yake yani, afanye mambo yake. Yaani wazao yani sometimes hana kitu, wanachukua simu zao wanauza.
Ah, okay.
Yaani kipindi hicho shacha mambo yao ajabu ajabu, tena kuna vitu vya wizi sababu sijajua kuna moto. Unaweza kuchuma moto, unaweza kukuua sleti.
Kwa hiyo ulikuwa unanunua za uhalali lakini za wale watu ambao wana matatizo.
Za uhalali. Lakini sababu kipindi hicho haraka haraka watu wanashindwa kutoa password. Sababu kama poa tu, hifadhi tu. Hifadhi. Sasa pale kwa muziki sasa pale wameleta zile simu mbili, waniletea iPhone Pro Max wakaniletea pale na Nokia 818. Wehe, toa password. Sijui password mzee. Wakaniambia wewe hizi za wizi. Kwa hiyo wakalidhibiti ile begi. Hawataki kunigea. Ikabidi mzee nikalala pale mzee. Tulikaa shala panzi hapo. Shala panzi hapo. Kabidi nikaa chini hapo, mimi nikae chini. Hiza ulele hapo kwa sehemu nikalala hapa. Wazee begi hata kulitoa. Omba sana. Niko na bwana. Yaani hela zangu zote, yani tuseme mule kwenye begi ndio kuna vitu vangu kama vote, yani unajua. Nilichoka mzee. Nikasema da, kwa nini ningejua ningechukua ndege. Lakini siwezi kuchukua ndege sababu pasipoti yangu. Ukichukua ndege pasipoti yangu inakanseliwa na kanseli za pale airport. Unaweza kwamba zaidi ya miaka ukae Bongo zaidi ya miaka 5 ndio urudi. Sio kweli. Sio kweli. Ndio mimi nikachukua basi. Nikaenda kuomba nani zile uhamiaji. Lakini sasa mzee yule pale hawataka kunirudishia vile vitu vyangu. Hii itakuwaje? Mwanangu huyo msiki leo inaniuma mwanangu, kulia nataka. Nimekaa tu sielewi. Oya, inafika asubuhi wanakuja mapolisi wengine wale wazamu, wale washatoka hapo wengine. Wengine wananiletea muziki wanangu. Wananiletea muziki. Wewe itabidi urudi tena South Africa. Nishafika pale Chirundu hadi nirudi South Africa. Ananiletea zengo, ikabidi mimi mzee tena sina ujanja. Kabisa naangalia wale jinsi walipokaa wale polisi jinsi walivyokaa wamekaa upande gani. Begi sina, begi wanalo ile na kibegi changu kimoja cha mgongoni na kile kidogo kile pale. Nikasema bora poa, mimi nitatokomea na nakupa nao kunidosho. Nikasema ngoja nitokomee mbele zile pale, najua pale tusipate tena sio changu. Mimi kweli nikabidi naangalia polisi wamekaa sehemu gani, mimi mzee mmoja mguu mmoja mmoja mguu mmoja mmoja mguu mmoja mmoja mguu mmoja. Nikavuka pale boda ya Tunduma. Naingia kule Harare. Harare sasa wananiambia wanaelekeza nenda kagonge pale. Nenda kugonga watu wanaambia wanataka hela nyingi. Nikaitwa chumbani kwao wanataka hela, yule jamaa ofisa wao wa migration anataka hela nyingi. Watu ni watu wa 200 300, lakini yule mjinga kuna na mimi Tanzania nataka nitakia sifa, mimi nataka hela kibao nataka wao. Hii sio kweli mzee. Umeona mjomba, nikaona hii sio kweli. Sio kweli, kuna hata hapa msingi ujue. Niongee nao tu. Bwana vipi na 300 wamekataa. Ikabidi mimi nikachukuliwa mzee, wakanipeleka sema bwana wewe kaa pale, hela yako ndogo atitaka. Naona mtu kata passport Mzimbabwe kata passport 12 katoa 600 tu. Passport 12 katoa 600. Mimi passport moja na nikomalia. Na mimi na 300.
Yule katoa 600 pasipoti 12. Mimi pasipoti yangu moja 300 mikomaa. Kwa sababu mimi Mtanzania. Kuna wajinga wanalomba sana kabisa mimi ni uchune. Kuna dogo huyo alikuwa ananisaidia, ananiambia mwana wewe twende kama vipi twenzetu. Nikamwambia mwanangu usiona kule kuna wanajeshi, kuna wanajeshi na polisi itakuwaje wale? Usijagonga karatasi yangu wewe twende. Andaa hela. Mimi kule nikaingia mfukoni nikaandaa 50 50 nikaziweka huko yani. Moja nikaishika hapa ni pap huko naenda ta. Najua lakini nitazengo namwachia. Kweli mzee tumeenda tumefika pale kwenye kizuizi, wana vipensi wazee, wananua maskari ya Zimbabwe wana vipensi wanajeshi. Yaani wanajeshi wana vipensi, wana lomba, sura zao ngumu. Ndio kumwangalia kwa ndao mtu anaweza kanua sasa hivi yani. Kanuna mtu, unajua hajapata hela. Kweli mzee. Nafika pale hiyo wanajeshi anambia anambia tell me what happened. About what? Give me your paper. Nimempa karatasi mzee. Why is the signature here? Where is it? No man. I don't know the in the back because I give them people from migration there by the window. You tell me you finishing everything. So maybe did he check inside what happened there? Wow, no signal here. So supposed to go back. No more, how come we go back? Because if you go back very far there, how come we go back, my brother? No, supposed to go back. Ikabidi mimi nitoke pale niongee upande wa pili niombe, so what's your plan? Mimi namwambia yule mzee, what's your plan because it's too late now. What's your plan? Ah, no plan here. No plan. Go back. Mtoto kanambia tulia hapo hapo, ikabidi nikatulia. Jamaa sasa kapigwa simu na mwanamke anaongea ni yani mwanamke anaongea Kiingereza naye. Mimi ikabidi ni mdogo mdogo yani anaomba Mungu na Mungu nisaidie, mdogo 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 na mdogo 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 mdogo, nimepita kuna geti nyuma kule kitenti. Cha nilifika tu upande wa pili, mtoto ananiambia alright, mtoto nikamtia 100, nikachukua taxi pale pale, sababu taxi zinazunguka tu taxi yani. Yani sio uende usubiri, gari zinapita kama zote zinazunguka hivi yani kuchukua watu. Mimi nikaingia kwenye gari faster. Kwa mpaka Zimbabwe yani. Zimbabwe nimeshuka pale, hakuna gari mida hiyo. Ikabidi nikaenda kulala kwenye nani, kwenye migari mikubwa mitruck. Mwanangu hamna basi. Ikabidi mwanangu anaona mshikaji tu anataka anaenda Zambia. Kabla ya Zambia katikati. Nikabana yote mtoto mimi nitakupa hela. Shingapi? Kanambia 250 kwacha. Nikamtia 250 kwacha. Kweli tukaenda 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 tukaenda. Yule jamaa sasa mwenye nani tukaenda, sio kwa sababu wanapumzika, wanaendesha magari makubwa, wanapumzika sehemu ya kulala, wanatafuta wanawake wanalala nao. Sasa jamaa alijikanyaga. Hapa muda huo jamaa alijikanyaga akamchukua mwanamke. Alafu akafanya tena na ndoo na magani, yule mwanamke akamlipa yake akaondoka. Sasa jamaa kumbe alikuwa kazi yake kuhakikisha watu wakawa na hela kibao, ana hela ana nini, ana mitikashi, ana dola. Kwa hiyo mimi nipo muda mmoja nikasielewi huyu, alafu jamaa kavua nguo zake zote. Katoka nje kavaa kipenzi, alafu ile nguo yake ndio ina hela kaeka pale. Nikasema huyo kama huyu yani vitu vangu vilichukuliwa pale. Au niruke naye huyu. Imani yangu inanituma sasa niruke naye nichukue zile hela zake. Kuna hapa nikichukua hela zake mimi nitatoka njia gani? Si nitatafuta mwanzo mwisho hapa. Hakuna we njia hii moja. Ukipita kushoto unao, ukipita kulia unao. Nikasema hapa itakuwaje hapa, najifikiria nikanada. Oya wewe sio kesi. Kuna sielewi mwanangu, si unajua Kinyansisilio. Ikabidi nikarudi tena kule kwenye gari. Akatoka mtu mmoja Kizambia mzuri tu. Mwanangu wa Kizambia ananiambia ananitaka mimi nimpe, yani kama nikalala naye nimpe landi, nikampe landi 100 na kwacha 150. Nikamwambia sina kwacha 150, mimi na 100 kwacha. I done small money for me. No man, no man, make a plan small for me. Nikajifikiria mambo kuchukua wanawake watoto ya misunjo barabarani hapa. Ikabidi nikakansel yule mwanamke. Mimi ikabidi nikawa na mambo yangu pale pale. Ikabidi jamaa ile jamaa mwenye truck nikarudi pale hayupo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.